Yes, hii ambayo unasikiliza ni Baraka One TV kutoka DRC na mimi ni ndugu yako hapa the one and only town DJP Rajabu Akili Kabonga, baba la baba, mzee wa Ngwasuma. Karibuni sana ndugu jamaa na marafiki wote ambao mko natusikiliza. Tuko tarehe 14 mwezi ni wa 11 mwaka ni 2025 na majira ni saa 6 za mchana saa za Afrika Kati, ikiwa ni 7 tunaelekea majira ya Afrika ya Mashariki. Ili kwa kwanza kupata habari zetu, like pia subscribe Baraka One TV. Tuko pia Facebook pamoja na TikTok. Like na follow page zetu, na hivyo utakuwa mtu wa kwanza kuwa unapata matangazo yetu kila kukicha. So karibuni sana ndugu jamaa na marafiki, na tuungane wote kwa pamoja katika yale ambayo tutayajadili sasa hivi ni kutokana na kukataa kwa rais kwenda kusaini mkataba Washington kabla ya RDF kuondoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. What is going on and what's gonna happen ikiwa rais hata kwenda Washington? That's first. And second ni kwamba maandamano ambayo yako yanaandaliwa na upinzani nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa kushinikiza Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo aweze kuondoka, huku pia wakizungumzia kuhusiana na no Felix Tshisekedi kwa utawala kwa sababu wana wasiwasi changement ya constitution itafanya UDPS na Felix waweze kujilimbikizia miaka ya kuendelea kutawala, kitu ambacho wanasema ni hatari huko mbeleni, na pia vita mpaka sasa hivi inakangala kuisha. Haya mambo tutazungumza na kuyajadili kiundani zaidi. Ungana na Baraka One TV katika yote ambayo tutazungumza. Tutakuwa tuko na Bwana Amadi, Bwana Mwinyi ambaye ni mchambuzi wetu, na tutakuwa tunapiga hizi story kwa pamoja hapa ili tuweze kupata mawazo mbadala ya yale ambayo watu wengine wanakuwa labda wanashindwa kuyafikiria kwa umakini zaidi na kwa undani zaidi. Nini kifanyike ili kuweza kushinikiza rais kwenda Washington na nini kifanyike ili kupata amani ya kudumu. Bwana Amadi, karibu.
Kwa bwana, vipi bwana?
Bwana, huku ni njema kidogo, labda habari za huko.
Ah, sisi huku jambo.
Naona naona mambo ni mukide mukide mwake mwake babake.
Mm. Vipi huku? Mambo kide kide. Mambo ni pekeche pali pali angili meno nje mwanangu.
Wanasema bora punda afe lakini mzigo ufike. Felix amegoma bwana. Felix amegoma kwenda Washington.
Amekataa. Kataa.
Amekataa kuja kwenu huko. Ni jambo la kushangaza kidogo kuona mtu ambaye ana prefer safari mara hiyo amekataa safari, ama ndege zimekuwa zimemtosha.
Ah, sijapata kujua. Pata.
Sasa bwana, tufanye hivi. Kuna mambo mawili makubwa hapa. Felix amekataa kuja kusaini mikataba Washington, anadai kwamba RDF kwanza waondoke. Tuweze kwanza ili kufika kule tuanze mwanzo. Tulikubaliana kwamba ile resolution ya Umoja Mataifa ya 2773 ambayo inasema RDF iondoke, Rwanda iache kuwasapoti M23, M23 waondoke kote kwenye wako, waende wawekwe sehemu moja na waweke silaha zao chini, kisha ndo tusaini mkataba wa amani. Hiyo ni moja. Lakini mpaka sasa hivi hizi zote bado serikali ya Kigali haijatekeleza swala hata moja. Sasa na ili kupata udhibiti wa maeneo yote kamili wa nchi, inabidi serikali yenyewe ndo ishughulikie. Na pia wakasema kwamba ni lazima masuala yoyote yale ya kuingizwa ya kufanyeje, watafuata sheria za nchi, sheria za Kongo gisi zinasema juu ya kufanya ma mixage na Na maintegration mengine mu niveau ya armée, kula polisi, hata pia wale wenye wataamua kubaki raia wa kawaida wanakuwa raia wa kawaida. Sasa mpaka sasa hivi serikali ya Kigali bado haijatekeleza hata swala moja. Ndio maana rais anasema kabla ya kuenda kule siendi mpaka watu watoke. Hili swala litatupeleka wapi?
Nashukuru kwanza kwa mwandishi kunipa na nafasi, nashukuru sana. Hapa kwanza tutatatua kwa mambo mawili. Kwa utulivu, moja, rais wetu wa Kongo huenda anaweza akatuweka kwenye mabano, isiwe ukweli kusema RDF waondoke. Hiyo ni moja kwanza, mimi naongea huenda, sina na ukweli, huenda isiwe ukweli, huenda ni mchakato wa kisiasa. Pili, hawa wa RDF mnataka kuniambia kama waliingia Kongo kitendo? Hili ni swala mnataka kuniambia hawa wote, sababu sio kama ni wadogo, ni wengi kama vile wengi hivi. Nini weni kuishi hapo? Kuna sehemu mlishikia, sehemu mlisikia kama ingia walikuwa wanajipendeza mpaka wakafika Kongo,
Walikuwa wanaingia RDF, wanaingia wanaonekana, tunawaona kwamba magari yanatoka Rwanda yana wanajeshi yanaingia Bukavu, yanaingia na Goma bila hata bila kificho.
waliingia na watu wa
Yeah.
ake. Kama RDF waliingia na watu wanao wakaenda wakavamia kipindi hicho ambacho walikuwa wanaingia kutoka Rwanda, MONUSCO au International walikuwa wapi? Waliwaona. Wamarekani walikuwa wapi?
Na wao pia wanajua, na wao pia wanajua, na wao ndio walitoa ripoti kwamba kuna wanajeshi wa Rwanda wameingia Kongo.
Waliwaona. Sasa hili swala kama waliingia wakavamia nchi nyingine na sheria hairuhusu kwa nchi kuvamia nchi nyingine, alafu kisingizio cha kusema kama anaenda kuwapeleka kuvamia kwa sababu ya nini? FDLR na Uganda kaingia. Tusiwe wajinga, yaani tufikie muda hata kama tusiwe wajinga, tapelekeshwa mpaka wapi? Huu ni upuuzi, huu ni mchezo uko unachezeka kati ya wazungu hawa wa Trump na wakina Kagame, yaani wanamchezesha rais wa Kongo tu, Rais Tshisekedi. Ni upuuzi, ni upuuzi. Kama alitafuta kuja, haje afanye nini? Aje afanye nini? Asaini makubaliano na nini? Yaani mimi nimesha kukuvamia kwako kwa lini? Kwa kisa gani? Yeye kama alikuwa anataka kudai madai ya kusema FDLR, alitakiwa yeye kwanza kama kweli ni yake itendeke sheria kwa mwanadamu yeyote, kwa nchi yoyote, wakae sawa, wazungu waone kila kitu. Walitakiwa kwanza kumwambia bwana, sababu wewe ndio unanikaba kwenye koo, huko mwenye kunishika kwenye koo. Sasa mimi nina mti, nataka nitoe mkono wako kwenye koo, naambia angusha kwanza mti uliokuwa nao, lakini mimi huku mniletea akilini ni wewe utoe mikono yako kuliko baba. Kisha wewe ukishatoa toa na teremsha mti uliokuwa nao, sababu mti uliokuwa nao ni defense. Kwa hiyo kwa ufupi, rais kukataa kuja Marekani, mimi binafsi Ipo sawa, yani yupo sahihi, ila kuna swali la kuuliza wewe. Kama rais amekataa kuja hapa Marekani kukutana na Kagame, swali langu, Angola alikuwa anakutana na Kagame, alikuwa anaenda kukutana kwa sababu hii ni moja, au amechoshwa, seme hivyo, amechoshwa kukutana na Kagame na kuna mafanikio. Okay, mbili, wanataka kuja kukutana. Tulipata ujumbe kama vita imeisha, alienda kuchukua hela ya kuja kujenga kila kitu kikae vizuri. Mimi nikaja nikakataa, nikasema vita bado ipo. Ndio mwandishi, kama mwandishi hupo,
Nipo nakusikiliza, twende.
mimi nikasema vita haijaisha. Sasa kama alienda kuchukua hela ya kwenda kujenga, bado mikakati ya kuja kukutana huku waje wasaini nini wakati huku kunakusanywa hela? Jamani, waache kutuda pamoja na rais wetu, watuambie ukweli kinachoendelea, watuambie ukweli kinachoendelea ni nini. Isiwe mchezo wa Kagame na rais wetu mwenyewe na wakina Trump waendelee kujilimbikia mali, alafu hii vita wakongomani waendelee kuteseka. Hicho ndo kitu kinachoendelea. Wanaoteseka ni Wakongomani. Ingekuwa watoto wao wako kule waone mateso. Kwa kweli, mtu akishakuwa kwenye siasa basi tuseme kama anakuwaka ni shetani, si
Lakini
sababu
kwa upande mmoja Rais Felix atakuwa iko na sheria kwa sababu tokea walivyotoa haya maamuzi ndani ya Baraza la Umoja wa Mataifa na wote wakasema kwamba dans l'immédiat Rwanda iondoe RDF, iache kusoutenir M23 na M23 watoke kote kwenye wako. Lilizungumzika hili swala Umoja wa Mataifa. Kwa nini sasa wanakuwa ni wagumu kutekeleza hivi kwa upande wa Rwanda? Kuna nini hapa kinajificha?
Hivi unajua ni kitu gani kinapelekea huo rais kupiga kelele, hawa Wakongomani kupiga kelele? Jibu ni moja tu, jibu ni moja. Ina maana Kongo imekosa nguvu ya sijui umenielewa? Jibu ni moja, hakuna swala la kupiga kelele. Wewe unasikia wazungu wanapiga kelele. Kama tungekuwa na nguvu ya kumpiga Rwanda, tungempiga Rwanda kimya kimya bila kupiga hii kelele yote. Comedian ya nini? Media ya nini? Wewe mtu amesha kuingilia nyumbani kwa mke wako, tunampiga kimya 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 kimya, watu waje wakute ndo anatoa nje nini. Huyu mtu namkuta na anafikia chumbani kwangu, sijui ni nini, alafu mengine ndo atafuata. Wakari wapo ndani ya Kongo, alafu rais anaendelea kulalamika. Analalamika lini? Yaani ina maana tumekosa nguvu huku kulalamika kote, media yote ya mdomo, watu weni kufa pale Kongo, sio wenye Rwanda, ni Wakongomani. Tulikuwa na option mbili, maumivu tunayopata sisi na wenyewe waipate. Yaani ukiwa mfanyakazi unatandikwa kofi kila siku, unatandikwa siku, utarusha kofi kumtandika yule anayekutandika atajibu. Huo ndo ukweli. Mimi naongelea kitu kila siku hapa. Dawa ya moto ni moto. Kama tumeshindwa kuwatoa Kongo kisiasa, kwa sababu wameshapandikizwa na walitengenezewa mazingira makubwa muda wa miaka 20 kwa Joseph Kabila. Yaani ukishika huku wengine wanatokea huku, yaani wapo nzinga nzinga, wala ilikuwa ni moja basi. Rwanda atafanya mara moja, lakini Rwanda anachezea Kongo, anaona ni wadhaifu, hawana cha kufanya chochote.
Anatuchukulia kama takataka. Kwa nini asimvamie Ndayishimiye Burundi? Sababu anajua moto wa Burundi sio masiasa. Burundi akitema mate chini, ndugu yako wewe kwako imekwisha. Lakini mkongomani yeye kazi kukatika mauno, mama yake anakufa, mdogo yake anakufa, mtoto yake. Alafu baada ya hapo hapo mnataka mseme twende tuandamane, twende tufanye nini? Mna Rwanda mwenye kumevamia hapa muandamane, unakuwa ujinga. Uandamane uende uibe vitu vya studio vya Baraka One. Hii ndo Kagame, ndo swala ila Kagame. Swala la kuja rais huku haina mafaa yoyote, ni kuja tu, alafu kishakutana naye rais akutana naye alafu apange mamilioni ya pesa, rais anayekuja huku aje. Ukija kuonana na Trump ni hela. Trump ana akili nyingi, kila atakayeonana naye ni hela. Kama alisema wa military kuingia kwa nchi yoyote ni lazima. Haya, alipelekwa military kufanya nini? Mpaka leo hawa black water wapo kimya.
Kwa hiyo sasa tuseme kwa haya yote ambayo yanajitokeza, tunashuhudia sasa anguko la haya makubaliano kwamba yanakufa, hayatafanyika tena. Kila watu sasa waangalie jinsi ya kujishughulikia ama tutegemee nini?
Hapa keni kuendelea ile Mobutu alisema kila mtu débrouillez-vous article ngapi? 16 15. Kila mtu
Kama sita. Kila mtu ajitegemee sasa wake ama article 15.
kila hapa ni kila mtu achukue chake. Mwinyarwanda hakuna dawa ingine. Mwinyarwanda hakuna ingine dawa, ni kumpiga Mwinyarwanda direct bila kusuasua. Kama Rwanda iko anapata ya kuvamia Kongo ni kwa sababu wale wakongomani vielele wenye tupo nao Mkongo wanaipa Kagame nguvu.
Na
Sisi tupo na nguvu na tupo na
unajua wanasemaga kwamba panya ya ndani ndio inaingiza panya ya nje.
ndio. Sasa wakati mnakimbia panyarodi, kumbe mwingine panyarodi mko na ndani. Rwanda tuna wenye Rwanda wenye ambao watatuunga mkono na sisi.
Mzee Nyerere ndo alipiga Idi Amin.
Mzee wa mataifa, jamani huyu mtu amevamia, jamani, alianza kupiga ba vijana nguvu ya kumpiga. Tuna watu walichanga wa mbuzi wa mahindi, Idi Amin kupiga alipigwa. Hiyo na hakuna dawa hii tunayaongelea ukweli bila kupepa. Kama Rais Tshisekedi hapa ndo kwenye atafeli, kama yeye anashindwa kuimaliza hii vita na aendelee kujilimbikia vile anavyojua yeye mwenyewe, muda wa siku aondoke katika hali salama, hii itamkosa. Hii posti mimi niliongea jana, rais hawezi kuondoka kama hii vita. Tumemwamini kwa vyovyote, tulimuunga mkono, anachotakiwa yeye ni hii vita afanye maamuzi, asiwe anavaa tu combat ya askari, lakini ana afanye maamuzi. Mimi namhakikishia tupo na wenye Rwanda wenye kuwa tayari ya Rwanda kutoka Kagame.
Sasa tukiwa katika hizo hali, hizo mazingira za hivyo, Kinshasa huko wapinzani wanaandaa maandamano ya kumwondoa Felix kwa visingizio kadhaa. Moja, kushindwa kumaliza vita, na pili, kuwa na lengo la kubadili katiba kwa ajili ya kujilimbikizia madaraka, kuvunja kipengele cha mihula mitano ili kibakie wazi pale UDPS waendelee kutawala. Tuanze na swala kwanza la kushindwa kumaliza vita. Hivi ni kweli kwamba Felix anashindwa kumaliza vita mpaka watu waandamane kwamba aondoke, na akiondoka sasa nani atamaliza vita?
Awe ni kuandamana, ndugu yangu. Ukija kwa hilo swala, mimi hapo Tshisekedi aondoke. Yaani yoyote mwenye atatoa kichwa kuunga mkono maandamano, hakuna swala kujaza watu alafu tuanze kukusanya pesa kwenda kuwalisha huko kujela. Ni Mimi narudia tena, atakayetoa kitu
Atakayeandamana anaona cha moto.
ni yani, atakayejaribu kuandamana, watu Bukavu wanakufa, na hawa wenye kutuhusisha kuandamana, wake wao wapo Ulaya, watoto wao wapo Ulaya, hawaendi. Kama ni kweli wanania kuandamana, wenyewe watangulie, wasitangulie sisi maskini, alafu sisi tufe wenyewe wabaki, alafu muda wa kesho waende waombe mapesa kule ku residence na kupoteze maisha. Hiyo mpango haupo.
Waende wawalete watoto zao na wake zao ndo waje waandamane nao.
Watoto wao watangulize, sio kutanguliza kwa watoto wa maskini. Na mtanguliza mtoto wa maskini mwenye kuhangaika na gari na pikipiki barabarani, hafwe ashindwe kumlipa mama yake, alafu muda wa siku wewe kesho unakuwa DP. Hakuna huyo mpango, imeisha. Kama kweli wanataka kuleta siasa nzuri, kwanza acha nisawanishe kidogo. Tunaandamana kwa lipi? Wenyewe wanatakiwa kuja kutushawishi, kutuambia hivi, mnaona tulivyojenga hospitali, mnaona tulivyotengeneza barabara, serikali ikashindwa kwa chama chao, si wa chama chao yenye ambacho kinaonekana kinafanya vizuri. Kwa hichi chama kenye kuwa kwenye madaraka hakifanyi vizuri. Sasa waje watuambie kwa chama chao wameshafanya nini kwa chama chao, wana hela ngapi kwa chama chao hivi tuone kweli hiki chama kikiingia hapa kitafanya vizuri. Tusiwe tunaandamana, tunaandamania nini? Sijui chama kwanza cha wale wenye kuja kuandamana watuambie walishafanya nini, kusudi na sisi tuwaunge mkono kutoa hiki chama kilikuwa kwenye madaraka, tukaseme hiki chama kilikuja kimeshatengeneza hiki na hiki, kama wametengeneza hiki hawajakuwa kwenye serikali, wakija kupita wataboresha zaidi. Ni nini walishafanya? Sababu kule kwenye chama kuna kuwa hela inakuwa kusanya, kila vyama vinakuwaka na hela, hela wanakusanya yao inaendaka wapi? Hata robine hamna, hata changalao hamna. Sasa tunaenda kuandamana, tunaandamania, alafu baada ya kuandamana rais atatoka kwenye madaraka, wakufa watakufa. Hao hao walituambia twende tuandamane, kesho wanasema tukae pamoja na watu walishakufa. Lawama hiyo ya nani? Tuache huyo mweni kutuambia tuandamane, hata malbeti hata mabulo ya gari hana, na kusema kama yeye atapoteza, hana gari tu inamsumbua, yaani hana maana ya kupoteza, kusema wataenda watamuibia kitakufa, ala nyumba hana, ila mdomo wake tu anapiga, endeni muandamane. Haya, kama hizo mnaandamana, anakuwa ukashoa anavukia Zambia kwa kaka yake, nyewe mnakufa nani? Haya, vurugu tu iliyotokea hapo, unaona kuna mmoja kubakia na mitia, si wote walishakimbilia huko wenyewe, tuko Ulaya. Baba mwambia na sasa hivi mimi niko Marekani, yoyote atakayetoa kufungua mdomo yuko Ulaya, yuko Australia na mandevu yuko huko, anasema andamaneni, tokeni tuzungumuze hayo. Mimi mama yangu bado yupo, kaka yangu yupo, familia wote weko huko. Mimi nilikuja kutafuta maokoto, afu nimeambie nitoe, andamaneni, Tshisekedi atoke. Ni ujinga, ni upumbavu. Na ukiwaambia wewe ni kuandamana, hata ukiangalia hana hata pasele, hana hata pikipiki, alimupa mtu anaendea, anaingiza kipato. Yaani ukimchunguza mwenye mdomo huko hana hata chochote cha kupoteza, kwa sababu tuweko kufanya hiyo kazi, tupike mdomo utaratibu, tuende na Rais Tshisekedi.
Na
Ameshafanya rais ya kutosha, ila tujui tu huyu Tshisekedi tukimpoteza tutakuja kujuta zaidi sana.
Wanadai kuandamana, waandamane pia juu ya kuzuia kubadilishwa kwa katiba bwana.
Kabila kama
Wanasema UDPS wanataka wajilimbikizie katiba, wajitengenezee katiba, waendelee kutawala. Kama ni
yes of course. Mimi sio Mkasai wala sina nafasi ya Tshisekedi. Rais Tshisekedi, rais wetu ni rais wa sisi wote. Katiba ibadilishwe. Kama katiba Tshisekedi anasema, Rais Tshisekedi anasema katiba ibadilishwe, inakataliwa. Je, wakati wa Kabila watu wa kukataa? Kwa sababu walikuwa na profit, sababu walikuwa na intérêt, balimuunga Joseph Aingiza katiba, alibadilisha bila kupinga, akakabua marejesho na nini vitu vyote, hakuna mtu yoyote alipinga.
Na
Ni nani aliyomruhusu
katiba yenyewe siko wazi, inasema kubadilisha katiba rais mwenyewe iko na ile pouvoir ya kuinitier juu ya changement ya constitution.
Katiba ibadilishwe?
Sasa watamkatalia vipi?
Ule mwenye ambaye atakuja, naomba mwenye atakuja Mkongo na hoja umupe mimi niungane naye simu. Sasa waliotuachia katiba ni wazungu. Leo Trump amebadilisha katiba. Trump, mimi mwenye kuongea ni Marekani na nipo Marekani. Trump amebadili sheria ambayo ikuwepo, amebadili sheria ya kuwachanganya watoto waliozaliwa Marekani, ndio yuko nafurukuta nayo kote, unaona. Lakini vitu vyote amebadili. Food stamp amekata, no assistance, amekata assistance ya watu wenye kuja kusomea Marekani, hakuna loan. Haya vitu vingi amekata. Mpaka leo tunaongea hakuna mtu anayepokea food stamp Marekani, hakuna Medicare. Veteran, nadhani uliona tu Obama ndio yuko anawapa mikono na yaani hakuna, yeye amekata. Sasa sisi tunashindwa kubadili katiba yetu.
Na katiba yetu basi ndio kwanza kubadilisha. Kenya wamebadili katiba yao hapa juzi juzi. Burundi katiba yao wamebadili.
Yeah.
Rwanda wenyewe katiba wamebadili.
Kitu
Uganda katiba wamebadili. Ufaransa katiba wamebadili. Sasa sisi ndo tuna nini kushindwa kubadili katiba? Kwa nini si watu lazima tusibadili katiba yetu?
rais awe na msimamo. Rais wetu kama kweli anatusikiaga kwa hiki kipindi, awe na msimamo anapofikia kufanya jambo. Acha nisikilize ukweli. Ukiwa na mke nyumbani, wewe mwanamume kama mume, mwanaume mnasimama nyumbani, unasimamia nyumba ya familia, kuna mawili, kuna muda unatoa maelezo au mashauri, unatakiwa umuulize mke wako, lakini kuna muda unatosha maelekezo, hautakiwi mwanamke wako kukusikiliza. Kuna muda unahitaji maelezo kutoka kwake, anaweza kushauri, lakini kuna muda wanakwambia yani you must, you must, manake you must ni kama ni umelazimika, utaki usitaki, sio ombi,
Ni oda, lazima ufanye hivi. Lazima hiki kiende hivi.
ni lazima. Manake hapo mwanaume akikwambia hivyo haingiliwi na mtu yoyote, yeye ndio alioa. Yaani ukisikia Mungu anasema, haiendi kwa Yesu, haiendi kwa malaika, ni yeye Mungu alisema, sio ombi. Kwa hiyo rais kwa kuwa na msimamo, vitu aongee vitu vyenye ambavyo hakuna atakayepinga, asiogope ni nini kitakachotokea. Haiwezekani, nchi ni yetu, utawala wetu, uhuru ni wetu, hata kama ni utawala wa uongo, uhuru wa uongo tuliopewa na wazungu, lakini maamuzi yao yanatoka ku Rwanda, haingii akilini. Kwa nini tuendeshwe na Rwanda?
Tumalizie hapo, malizie hapo kwa dakika moja. Nini sasa ambacho tunatakiwa tu consider? Je, tuandamane ama tusiandamane? Katiba ibadilishwe ama isibadilishwe? Twende Washington ama tusiende?
Mnaandamana, mnaenda kwa nani? Na niambia kuandamana mwe ni nani? Mwenye aliniambia kama muandamane ni nani?
Wapinzani hao.
Wa nani? Ni lazima wawe na majina.
Wapinzani Jean-Marc Kabund na wengine tofauti tu na Martin Fayulu, lakini wengine wote wako tayari waandamane.
Wapo na nini hao wa nini Kabundi, wapo na nini, walishafanya Kongo.
Unaona? Yeah. Aha, malizia hapo.
Tusiandamane, majibu tusiandamane.
Hakuna kuandamana.
Tulishapoteza vitu vya mingi, tusio wajinga, tusio washenzi, kila siku anatupeleka. Tusiandamane, sisi twende na rais wetu Tshisekedi polepole, tutakuwa wajinga.
Tshisekedi mitano tena.
Mobutu japokuwa na mabaya ndio hivyo.
Bwana Mwinyi, Tshisekedi mitano tena.
Eh?
Mitano tena.
Mbona Museveni amsemi? Mbona Kagame amsemi?
Ndio inasema Tshisekedi mitano tena.
Mitano tena haikae. Mimi Tshisekedi nampenda. Kila kitu kenye ambacho niko na mkoa awe na msimamo. Mimi Tshisekedi nampenda, aendelee.
Milele na milele.
Kama akijilimbikizia kula mahali huko Mkongomani apakiza na wengine mumifuko.
Tshisekedi milele na milele. One, tuongee mengine baadaye. Asante sana, nakushukuru.
Haya ndugu yangu.
Yes, alikuwa ni Mwinyi, mchambuzi wetu kutoka Marekani ambao kwa unasikiliza kupitia B1 TV. Na sasa na mengine tukutane majira ya saa 9 Chao chao.